Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4u TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Mheshimiwa Waziri, kuna zoezi lililoendesha la kusajili magari ya serikali, lakini inasemekana baadhi ya wafadhili na baadhi ya miradi wamekataa kusajili hayo magari kwa namba za serikali. Sasa watu wanajiuliza, hayo magari yakija kwa jina la miradi yanakuwa ni ya serikali au ni ya watu wale binafsi? Na hiyo miradi haiwezekani kwamba ni madeni ambayo yatalipwa na serikali baadaye, hivyo hayo magari ni mali ya serikali. Asante.
Ndio, nashukuru sana ndugu Balile. Labda nitaanza na kujibu swali lako kwamba swala la kusajili magari linatokana na sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73. Hii sheria ipo na tumekuwa tukisajili hayo magari kwa mujibu wa sheria. Ni kweli kwamba zoezi hili limeenda vizuri sana tangu tulipolianza, kwa sababu tangu lianze hili zoezi la kusajili magari hadi napozungumza leo ni karibu magari na mitambo na pikipiki 6,000 vimesajiliwa, na katika humo kuna magari yaliyosajiliwa ni 4,000 hadi leo napozungumza. Pikipiki zilizosajiliwa ni 1,985, mitambo iliyosajiliwa ni 231. Kwa hiyo hilo ni zoezi ambalo limefanyika na limefanikiwa tu vizuri, na tunashukuru sana Jeshi la Polisi, wananchi na ninyi waandishi wa habari na vyombo mbalimbali kwa jinsi mlivyoshirikiana na serikali kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba magari yanasajiliwa. Katika kusajili magari, yapo magari yanayonunuliwa na fedha za serikali, yale yanasajiliwa kwa namba za STG. Yapo magari ambayo ni ya mashirika mbalimbali, kwa mfano vyuo vikuu na mashirika mengine mbalimbali yamesajiliwa kwa namba za SU. Na yapo magari ambayo ni ya serikali za mitaa yamesajiliwa kwa namba za SU, za SM. Kwa hiyo katika magari haya na mitambo pamoja na pikipiki 6,001 ninazozitaja hadi leo ambazo zimesajiliwa, yapo magari yamesajiliwa kwa namba za SU, SM na STG. Pikipiki zipo zilizosajiliwa kwa SM, SU na STG. Mitambo mingi imesajiliwa kwa CW kwa ambayo ni mali za serikali, na baadhi mingine imesajiliwa kwa SU na kadhalika. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri tu. Kwa hiyo kuhusu swala la wafadhili, katika wafadhili kuna miradi ambayo iko pure ni ya wafadhili, ambayo katika makubaliano huwa ni kwamba mradi unapokamilika wale wafadhili wana haki ya kuamua kukabidhi yale magari au kile kifaa kinachohusika au kuondoka nacho. Sasa katika miradi ya namna hiyo ndipo utaratibu tumeweka kwamba yale magari yatakuwa yanasajiliwa na namba special na yatakuwa yanaandikwa ule mradi unahusika wapi na ni wa nani, na magari yale yatakuwa yanahusika kwenye miradi yenyewe husika kama ambavyo tulikuwa tumeainisha kwenye makubaliano yetu. Lakini sio kwamba wafadhili wamekataa, wamefanya nini. Ni kwamba zoezi limeanza vizuri na limekamilika vizuri. Kwa hiyo lilivyokamilika, na ndio maana tuliona kwamba hakuna haja sasa ya kuwa involve kila mmoja na kudraw attention, kwa sababu yale tuliyokuwa tumeamua kuyasajili tumeyasajili vya kutosha. Kwa hiyo zoezi limekuwa likienda. Hata leo yapo magari ambayo tumeyasajili kwenye ST, lakini yapo pia magari yanayonunuliwa. Wewe kama uko shirika la umma umenunua gari lako kwa fedha za serikali, kwa vyovyote litasajiliwa kwa namba za SU. Kama ni mali ya serikali imenunuliwa kwa fedha za serikali, itasajiliwa kwa namba za STG na kadhalika na kadhalika. Katika miradi ambayo inakopwa chini kwa wafadhili, ile ni mikopo, ni fedha zetu. Yale magari yanasajiliwa kwa namba za ST. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo wafadhili wamekataa. Wafadhili wamekubaliana na hili zoezi kwamba lilikuwa ni zuri, lakini katika magari ambayo ni pure bado yako chini ya usimamizi wao, ndiyo ambayo tumeona yaendelee katika namba za TZ, lakini itakuwa na namba nyingine za plate namba nyekundu, wakati tukiandaa namna ya kubadilisha sheria ili kusudi tuweze kuaccommodate hayo magari ambayo yanakuwa bado.
Mheshimiwa Waziri, niruhusu nizungumze jambo jingine moja la msingi tu, la msingi, na pengine unaweza ukalitolea kauli kama itakupendeza. Mimi nina imani kabisa maendeleo ya wananchi hayana itikadi. Jambo jema likifanywa na chama chochote cha siasa ama kiongozi wa chama chochote cha siasa ama Mtanzania mwingine asiye na chama cha siasa, kama ni jema linastahili kupongezwa, kuungwa mkono na kusaidiwa. Hakuna aibu, Mheshimiwa Waziri, hakuna aibu ya kukiri pale jambo jema linapofanyika. Ujenzi wa barabara ya Kwasadala, Mula, Machame ni jambo jema. Kwa hiyo kuipongeza serikali sio jambo la aibu ukasema wewe mpinzani unaipongezaje serikali. Jambo jema lazima lipongezwe. Sana. Ndugu zangu wananchi wa Hai, na washukuru sana kwa kuja. Mimi nimetoka jana Mwanza kukimbia kumwahi Mheshimiwa Waziri kwa sababu ya majukumu yangu mengine ya kitaifa.
Kwanza kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mimi pamoja na wote tuliofika hapa leo kuweza kufika. Lakini niwashukuru sana wananchi wa hapa Masama ambao mmeamua kwa hiari yenu leo asubuhi mje mfike hapa kuja kutupokea na tuje tuzungumze na ninyi. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, tangia jana tunao pamoja na uongozi wa wilaya. Lakini pia nimshukuru sana rafiki yangu Mheshimiwa Mbowe ambaye yeye jana katoka Mwanza kwa gari ili kuja kutupokea hapa, na baadaye tena tukishamaliza mkutano anarudi kwenye shughuli zake. Mheshimiwa Mbowe, nakupongeza sana. Wewe ni tofauti sana na wanasiasa wengi Tanzania, na wewe unadhihirisha wazi kwamba maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Na tukienda hii, kwa kweli Tanzania itakuwa ni nchi ya kutolewa mfano, kwa sababu barabara hii inahitajiwa na Watanzania wote, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe nini. Hata punda pia watapita kwenye barabara hii ambao hawana chama chochote. Kwa hiyo mimi nakupongeza Mheshimiwa Mbowe, sincerely nakupongeza kweli. Umetoka huko kote Mwanza unakuja kumpokea mbunge wa CCM na viongozi wengi wa CCM, na nimeambiwa pia hata diwani wa hapa ni wa CCM na unamheshimu sana. Mbowe, nakupongeza na Mungu akubariki. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mbowe, maombi yako ukiomba huwa tunakubali tu. Utakataaje mtu mwenye moyo mpole namna hii? Alimuomba rais pale kwamba niongezee kilomita 3, akatoa siku hiyo, akanambia Magufuli toa, na tukatoa na tumeshaanza kufanya design. Lakini wengine ni mateso kweli. Wewe ni tofauti Mheshimiwa Mbowe, ni tofauti. Nasema uongo jamani? Hebu tumshangilie Mheshimiwa Mbowe hapa. Mbowe oye! Mbowe safi! Tumshangilie pia Kikwete aliyetoa barabara hii. Kikwete oye! Kikwete safi! Na hapo ndipo tunazungumza maendeleo hayana chama. Rais Kikwete ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameleta barabara hapa. Kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Huo ndio Utanzania, huo ndio ubinadamu, hiyo ndio heshima. Na haya ndiyo tunatakiwa viongozi wote wa vyama vyote tuige mfano huu wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anapeleka maendeleo mahali popote bila kujali itikadi za vyama za mahali penyewe, lakini kuiga pia mfano wa Mheshimiwa Mbowe ambaye yeye huwa ni mwepesi na mtu wa kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo yanayoletwa ya barabara.
Mikono juu, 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 mikono juu. Eh? Hapo. Hapo. Cheka, cheka, hapo. Eh? Hapo. Hapo. Eh? Eh? Safi sana, safi sana. Eh? Haijawahi tokea hii, eh? Nasemaje wana Mazama? Imetokea, haijatokea? Eh?
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.
Iko Unajua umesema Instagram unatumia
Iko poa.